Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Swali lake namba 103 kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, minyoo ipo aina mbalimbali inayosababishwa na matatizo tofauti ya kibinadamu. Hata hivyo, maradhi ya minyoo ni maradhi nadra sana kwa sababu husababisha nadra sana na kusababisha kifo. Sababu kubwa inaweza kupelekea vifo kutokana na maradhi ya minyoo ni kuziba kwa utumbo mdogo ambayo hutokea nadra sana, hasa watoto wadogo. Zanzibar hadi sasa hakuna kifo chochote kilichoripotiwa kusababishwa na minyoo. Mheshimiwa Spika, kauli ya serikali ni kwamba itaendelea kutoa matibabu na kuendelea kampeni za kupambana na kutoa huduma dawa ya minyoo kila mwaka mara mbili kulingana na upatikanaji wa fedha na dawa hizo. Mheshimiwa Spika, wito wa serikali kwa jamii ni kwamba wananchi wapokee na kutumia dawa hizo kama alivyoelekezwa kutolewa majumbani, maskulini, waachane na dhana potofu ya kuwa dawa hizo zinaleta ugumba au shida nyingine mbalimbali za kijamii katika maisha yanayoendelea. Na kushukuru.
Mheshimiwa Ameir, swali nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako ningeomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo madogo. Je, moja kati ya msingi mkuu wa Wizara ya Afya ni kukinga na kutibu. Ni gharama ngapi wanatumia wizara katika kuhakikisha kwamba wanalikinga tatizo hili la minyoo? Lakini swala la pili, kwa kuwa wananchi wamekuwa wakipokea dhana mbalimbali potofu juu ya dawa hizi ambazo zina msaada mkubwa kwa jamii. Moja kati ya dhana hiyo umeitaja hapa ni wanaamini kwamba zinaleta ugumba, lakini wako pia wanaoamini kwamba ukila dawa hizi utazaa watoto albino. Wako ambao wanaamini kwamba ukila dawa hizi zinageuza pia homoni zile za mtu. Je, tupe maelezo ya kitaalamu kwa maslahi ya wananchi na kwa faida ya wananchi, ili sasa dhana hizi ziondoke kwa wananchi na waweze kuzitumia hizi dawa kwa faida yao. Asante nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, naomba kumjibu Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kama kuna jibu langu nilivyosema kwamba hakuna kifo kwa kipindi kirefu kwa Zanzibar kilichoripotiwa kimesababishwa na maradhi ya minyoo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Wizara ya Afya tumeweza kufanya jukumu letu la kukinga, na ndio maana hakuna kifo na wala hakuna watu walioathirika kutokana na maradhi ya minyoo. Tumeweza na tunashukuru Mungu na tunamshukuru sana Rais. Lakini mbili, dhana potofu dhidi ya wananchi. Kweli wananchi wapo wanaodhana potofu ya kutokutumiwa dawa ambazo zimeletwa na wataalamu. Na toa wito kwa wananchi, unapoletwa dawa na wataalamu zitumike. Mbona nchi za wenzetu Ulaya na kwengine wanatumia, na ndio maana wako salama. Baadhi ya maradhi kama minyoo na mengine kwao hayapo wala hayatokei kwa sababu wanafuata ushauri wa wataalamu, hasa madaktari. Kwa hiyo wewe mheshimiwa ni mwakilishi jimbo lako, kawaambia wananchi dawa tukileta watumie, waache dhana potofu kwamba utakuwa mgumba, sijui utakuwa una hichi, utakuwa una hichi, na baadaye huenda kutumia dawa za waganga ambao hao ndio waongo. Na kushukuru.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.